Kuri eneo la Rabai kaunti ya Kilifi zilikatizwa baada ya wazazi kuandamana na kuvamia shule hiyo wakitaka kuondolewa mara moja kwa mwalimu mkuu. Wazazi hao wakilalamikia kuzorota kwa kiwango cha elimu katika shule hiyo. Wanamlaumu mwalimu mkuu huyo kwa kile wanasema ni uongozi mbaya na kutowajibikia majukumu yake ipasavyo. Wazazi hao wakiitaka serikali kumhamisha mwalimu huyo haraka, wakimlaumu afisa mkuu wa elimu Rabai kwa kukosa kuchukua hatua licha ya malalamishi yao. Mwalimu huyo hakuwepo shuleni wakati wa uvamizi huo. Naibu kamishna wa Rabai Ahmed Mahamud alifika shuleni na kuahidi suluhu ya haraka.
Tumekuwa na malalamishi juu ya principal wetu Mr. Mogute, kwa sababu hapa toka alivyokuja hapa education standard yazidi kushuka chini. Alivyokuja hapa tulikuwa tuko around 2.6, sasa hii tumerudi 1.0 mean score. Halafu watoto wafukuzwa shule kila siku, ndio hiyo yasababisha hizi E's. Mwaka jana tumepata 47 D minus na 49 E's. Sasa tuelekea wapi?
Tumeandika mabarua kwa TSC, hata hii ndio kopi ya hiyo barua tumepeleka katika sub county, county, regional na Nairobi kwa TSC. Tumepelekea Nancy Macharia na hakuna effect yoyote ambayo imetokea. Shule inazidi kudidimia. Miradi ya shule anafanya akiwa peke yake pasipokuwa na uhusiano na kamati. Pesa inafujwa fujwa.
Watoto hawaperform vizuri, watoto wanapata E. Na watoto tukitoa school fees anawaregesha, mtoto hasomi. Sahihi huyu headmaster sisi hatumtaki. Na watoto hawana maji shuleni, watoto chakula ni maharagwe kila siku. Na tunalipa. Haki yetu tunataka tupate.